Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
0752732515. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi si nyingine, ni ile ile simulizi yako pendwa inayoitwa Dada wa Kazi na Bosi sehemu ya 32. Kwenye upande wa YouTube channel tunaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, lakini kwenye upande wa TikTok tunaitwa Baba Sam the King Channel. Kwenye upande wa YouTube channel tunachokuomba subscribe, lakini kwenye upande wa TikTok tunachokuomba follow, lakini kwenye mitandao yote tunachokuomba like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa tujikumbushe sehemu ya 31 tulipoishia. Sehemu ya 31 tulipoishia tulimuona Bi Wema akirudisha simu ambayo alikuwa anazungumza na Mama Suzi, simu ya Mzee Fares, na hatimaye akaamwaga Mzee Fares inabidi arudi kwake, na tumeona akimwaga na hatimaye akaondoka. Na baada ya kuondoka tu Mzee Fares humo ndani akageuka mbogo, akaanza kumpiga Zatiti akimaanisha kwamba ni kwa nini alikaa ndani ya nyumba, ndani ya chumba chake kwa muda mrefu huo, na anajaribu kumuita hataki kuitika. Tumemwona pia Zatiti amejaribu kujitetea hapa na pale, lakini wamepishana kauli. Kila anavyojaribu kumuuliza na Zatiti anajifanya jasiri, na akijaribu kujibujibu anapigwa, na hatimaye amempiga na Zatiti akaingia chumbani kwake na kujifungia tena. Sasa ni kuwakaribishe sehemu ya 32, tuendelee na simulizi yetu hii ili tujue mbivu na mbichi ni kitu gani ambacho kiliendelea. Baada ya kuingia ndani na kujifungia humo, Mzee Fares alikuja moja kwa moja hadi kwenye kile chumba cha Zatiti na kuanza kugonga, anataka afunguliwe, lakini Zatiti hakuweza kusikia wala hakutaka kumwelewa huyo mzee anachokitaka. Akajaribu kumwambia inabidi atoke ndani ya chumba hicho aje aendelee kufanya kazi za hapo, lakini Zatiti alikataa. Hatimaye alichokifanya Mzee Fares alitoka hapo kwenye hicho chumba akaingia moja kwa moja mpaka chumbani kwake, akaenda akachukua mashine fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya ufundi, akaleta moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Zatiti, akaanza kufungua nati za kile kitasa ili kiweze kufunguka na hatimaye aweze kwenda kumtoamo huyu binti wa kuitwa Zatiti hata kwa nguvu, lakini lazima atoke. Na kweli alifanikiwa, alikifungua kile kitasa na hatimaye akakichomoa na hatimaye mlango ulifunguka. Zatiti alijifunika na shuka gubi gubi hapo hapo kwenye kitanda chake alipo, akaanza kujifikiria kwamba kama endapo ana nia ya kumbaka basi ni bora tu ambake kwa namna yoyote yeye atakavyoamua. Lakini tukirudi katika upande wa pili, Sikununu aliendelea kufanya kazi kwa Bwana Renard. Ameshaizoea kazi tayari, ameshajua namna jinsi ambavyo wadada wa kazi wanavyopokea Mwisho wa mwezi mishahara yao, na kama jinsi ambavyo alivyokuwa ameshajifungulia akaunti yake ya benki, manake kila mshahara aliyokuwa akiupata alikuwa anaweka humo. Kwa hiyo kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Mishamo ambaye ni mdogo wake na Leonard, alitinga pale kwa mzee kwa bwana Leonard, akaja pale nyumbani. Baada ya kufika pale walimpokea kwa shangwe, na yeye akiwa amekuja mjini kwa ajili ya kushughulikia kazi zake. Kuna eneo alilokuwa analihitaji kwa ajili ya kufungua duka. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya kuja kutazama hilo eneo ambalo kaka yake amemwambia ili aweze kufungua duka. Sasa akawa amefika pale, wakamkaribisha pale Bi Lucia pamoja na Sikununu, wakamkaribisha pale, na Lucia akaanza kabisa kumpa habari za huyu binti wa kuitwa Sikununu, namna jinsi ambavyo alivyokuja pale mpaka wamemsajili akawa dada yao wa kazi. Kwa hiyo akamtambulisha kama dada wa kazi huyu kijana wa kuitwa Mishamo, na kweli alifurahia uwepo wa Sikununu kwa sababu alijua kaka yake, shemeji yake, yani mke wa kaka yake huyu Bi Lucia, manake hatateseka tena, maana amekuwa akija kila wakati anamkuta yuko yeye mwenyewe peke yake na hali ya ujauzito kidogo, shughuli nzito nyingine anafanya. Kwa hiyo kwa wakati huo mambo yatakuwa yako mazuri kabisa. Alifurahia uwepo wa huyu binti wa kuitwa Sikununu. Na ilifikia kipindi ambacho baada ya wiki moja kupita, Bwana Leonard alisafiri kwenda kijijini, akaenda kuwatembelea wazazi. Kwa hiyo humo ndani pakabaki na kijana Mishamo, Bi Lucia ambaye ni mke wa Bwana Leonard pamoja na Sikununu. Siku moja Sikununu akaleta chai na kumtengea Mishamo kwenye meza. Alimkuta akiwa bize, akiwa anacheza game kwenye simu yake ya smartphone. Baada ya kufika pale na kumkaribisha, kumbe Mishamo alikuwa tayari ameshaanza kumtamani Sikununu, lakini hakutaka kusema wala hakuzungumza chochote. Hapo ndipo ambapo Mishamo baada ya kuona Sikununu amepiga magoti kumkaribisha ile chai mezani na chapati, akaamua kumwambia anyenyuke, lakini akae hapo hapo kwenye sofa ili waweze kuzungumza. Kutokana na kwamba binti huyu mwingine mwenye ujauzito wa kuitwa Lucia alikuwa ndani amelala chumbani. Kwa hiyo yeye alienda kaamshwa, akapewa vitafunwa vyake, kwa sababu alikuwa anahitaji vitafunwa tofauti kabisa na hizo chapati. Alikuwa anataka mayai ya kukaanga pamoja na chai, kwa namna jinsi ambavyo mimba ilivyokuwa ikimpeleka alikuwa anataka vitu kama hivyo, na kweli alitengenezewa na kupewa. Sasa Bwana Mishamo akawa amemhitaji Sikununu aweze kukaa waweze kuzungumza. Sikununu kama jinsi tunavyomjua ni binti wa kijijini ambaye ni mwenye maadili na mwenye kuitika wito. Akakaa.
Baada ya kukaa kaanza kumtongoza hapa na pale, akimwambia anampenda, amekuja mjini kwa ajili ya kutafuta, ya kuangalia eneo ambalo aliloambiwa na kaka yake kwamba inatakiwa afungue biashara hapo. Kwa hiyo muda sio mrefu atafungua duka, atakuwa na mali. Kwa hiyo inabidi akubali kuolewa naye, kwa sababu Bwana Mishamo ni kijana mdogo sana, hajaoa. Umri wake ni kama umri ambao anao Tobias Mavugwe. Kwa hiyo akawa amemwambia hivyo, lakini Sikununu alimwambia kwamba yeye hawezi kuolewa kwa sababu amekuja mjini kwa ajili ya kujitafuta na hatimaye arudi kijijini kwa wazazi wake. Hapo ndipo ambapo aliamua kupitisha na kauongo kusema kwamba wazazi wake hawajiwezi, kwa hiyo yeye ndo mkombozi wa wazazi wake. Lakini Mishamo alisema hao wazazi atawahudumia kwa gharama zake, ili mradi tu Sikununu akubali kuolewa naye. Lakini Sikununu alikataa, akaweka msimamo wake kutokumkubalia huyu kijana wa kuitwa Mishamo. Mishamo aliamua kuchukua pesa zake kama kiasi cha shilingi 200,000 hivi na kumpatia binti huyu wa kuitwa Sikununu ili tu aweze kumkubali. Yaani lile neno tu la kukubali, angalau akubali. Je, ingekuwa ni wewe binti ambaye unaisikiliza simulizi hii, ungekataa hizo fedha? Sijui. Wacha twende. Baada ya kumpatia hizo pesa alikataa. Alimpatia hizo pesa lakini alizikataa. Akasema yeye sio dada anayejiuza wala yeye sio dada ambaye anakubalia kila mwanaume. Atakapomhitaji basi atakuja amwambie, lakini kwa wakati huo yeye hana kabisa hisia wala moyo haumshuhudii kumpenda Mishamo. Mishamo alichukua fedha zake na kuzirudisha alipozitoa kwenye mfuko wake. Alianza kuwaza sana, amteke namna gani Sikununu mpaka ategeke. Siku moja baada ya siku hiyo kupita, siku nyingine zilikuwa zikiendelea, akawa anamtania mchumba mchumba. Sikununu akiambiwa mchumba niletee hiki, anapeleka tu, japokuwa hawezi kuitika wala hawezi kukata. Yani yeye anatekeleza kile kitu ambacho alichoambiwa afanye, lakini hilo neno mchumba yeye analichukulia tu kama masiara na wala hataki kuliweka katika kichwa chake. Sasa siku moja ambapo Lucia alikuwa ametoka ameenda kliniki ili aende kuangalia hali yake ya kiafya juu ya ujauzito alionao. Sasa wakati anatoka, Mishamo amejua kwamba amebaki peke yake, alienda moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake ambaye ni dokta, akamwambia anahitaji dawa ya usingizi, dawa ile ya kupuliza ya enzymes ndo anayoihitaji, na akamwambia kuna kitu ambacho anataka aende kukifanya. Yule dokta alijaribu kumkatalia, lakini kutokana na kwamba Mishamo alianza kuweka na hongo la pesa na dokta huyo anaona hizo pesa hawezi kuzipata, alikubali kuchukua hongo na hatimaye akamchukulia chupa mpya kabisa ya dawa ya enzymes ambayo imejaa kabisa.
Akaondoka nayo moja kwa moja mpaka kule nyumbani, akamuita Sikununu. Sikununu kama unavyomjua, japokuwa kaitwa kwenye chumba cha Mishamo, alienda moja kwa moja kwa sababu anajua kuna kitu huenda anataka amtume. Akaenda moja kwa moja mpaka katika chumba kile, na baada ya kuingia mle akaanza tena kumwonyeshea pesa, akampa. Kipindi kile alimpatia 200,000, akaona hajakubali. Sasa kwa wakati huo alichomoa kibunda cha 500,000. Nakumbuka hiyo 500,000 ndo kati ya milioni 7 ambazo alizokuwa nazo kwa ajili ya biashara hiyo ambayo amekuja kuangalia kiwanja ambacho kakake alimwambia kipo kwa ajili ya kujenga hilo duka kubwa. Sasa 500,000 alikuwa anatembea na milioni 1 mfukoni. Sasa nyingine amemhonga dokta na nyingine hizo 500,000 sasa ameamua kumletea Sikununu. Lakini kumbuka dokta amehongwa 200,000 tu. Kwa hiyo anataka baki na 300,000 tu mfukoni, lakini hizo 500,000 ampatie Sikununu aweze kukubali wafanye mapenzi. Lakini Sikununu aliona ni kama vile analetewa masiara, alianza kutoka nje. Sasa kilichotokea, Mishamo baada ya kuwa anatazama uzuri wa Sikununu na anauona kweli kweli, mwisho wa siku midadi ilimpanda na kutoka hapo. Wakati Sikununu anaendelea kutembea anatembea huku akifikiria kwamba ni kama utani fulani hivi, yani anajaribu kukataa kama kwa madaha hivi, anatembea ili aweze kutoka nje ya chumba. Alishangaa Mishamo alinyenyuka na kurukia moja kwa moja mpaka kwenye mlango na akafunga mlango. Sasa pale Sikununu akaanza kufanya, yani akaanza kuleta nguvu ili aweze kumfanya funguo zimponyoke, yani huyu kijana wa kuitwa Mishamo zianguke chini ili aweze kuzichukua za kitasa asifunge. Sasa wakati anajaribu kumtekenya tekenya hivi, Mishamo alichukua ile chupa iliyokuwepo mfukoni akaifungua haraka haraka, na hatimaye akiwa ndo amemtazama kabisa, pua zimeelekea pale pale kwa bwana Mishamo, na akiwa anajaribu kugombana ili aweze kuzipata hizo funguo, alipuliza moja kwa moja ile Enzalis. Yeye akaamua kujikaba pumzi kwanza. Hapo hapo Sikununu alianguka chini akiwa hajielewi, kutokana na kwamba Mishamo huko kijijini ameshazoea na anaenda kuzamia. Alikuwa ni mloaji mzuri sana wa samaki, kwa hiyo ameshazoea kuzamia, ana uwezo wa kukaba pumzi ndani ya dakika 2 pasina kupumua, na akazamia kwenye maji akaangalia ni kitu gani ambacho kilichopo. Kutokana na mazoezi hayo kwamba alikuwa tayari anayamudu, alichokifanya alijikaba pumzi asiweze kupumua, akaifunika vizuri Enzymes na hatimaye akamchukua Sikununu na kumnyenyua kumweka kitandani. Hatimaye akatoka nje na kufunga kwanza kile chumba, akaenda kupumulia nje. Na kumbuka, kutokana na kwamba amempuliza kwenye pua, manake ndani ili aweze kuamka ni ndani ya masaa 4. Kwa hiyo alikaa ndani ya lisali moja, ile harufu ikawa imepotea kabisa. Alirudi ndani moja kwa moja akafunga mlango kabisa, akafunga kabisa na kitasa vizuri. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 32 ya simulizi hii inayoitwa Dada wa Kazi na Bosi imeishia hapa.
Tumemwona upande wa kwanza Mzee Faris baada ya kuwa anamuita Zatiti hataki kutoka nje, alichokiamua, aliamua kuchukua mashine chumbani kwake na kwenda nayo moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa Zatiti na kuanza kufungua nati za kitasa, na hatimaye alifanikiwa kukichomoa kabisa na mashine hiyo, na hatimaye akaufungua mlango. Zatiti akajifunika gubi gubi kwenye kitanda chake pale, akatulia akiwa anajiwazia kwamba kama endapo itakuwa ni kubakwa, basi ambake tu, chochote kile atakachotaka akifanye, lakini amkute ameshajifunika kwa kujihami. Lakini katika upande wa pili tumemuona Lenadi amesafiri, ametoka kabisa, ameondoka na hatimaye amemwacha mdogo wake anayeitwa Mishamo yuko hapo. Sasa Mishamo anamtamani sana Sikununu. Baada ya Rusia kwenda kliniki, Mishamo ameamua kufanya vitu vya ajabu, kwenda kwa daktari na kuchukua dawa ya kuwapulizia watu, dawa za usingizi ambazo huwa wanapulizia hadi wanyama ili waweze kulala, wawanyenyue, wawapeleke katika mbuga nyingine. Yeye ndo ameichukua hiyo na kuja nayo baada ya kumhonga dokta, na amefika kampulizia binti huyu wa kuitwa Sikununu baada ya kumuita chumbani kwake. Je, unahisi nini hatima ya Sikununu ndani ya chumba hicho? Na unahisi ni nini hatima ya Zatiti katika chumba cha kwake ambacho kimetolewa kitasa na huyu mzee wa kuitwa Fares ameshaingia chumbani? Ni nini atakachoenda kukifanya? Na huku Mishamo ni kitu gani anataka kukifanya kwa huyu binti wa kuitwa Sikununu? Kwenye upande wa YouTube channel tunaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwenye upande wa TikTok tunaitwa Baba Sam the King channel. Kwenye upande wa YouTube channel tunakuomba subscribe, lakini kwenye upande wa TikTok tunakuomba follow, lakini kwenye mitandao yote tunachokuomba like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Chupa na mfuniko, chanda na pete, usitoke kando ya mitandao yako hii ili uweze kujua mbivu na mbichi ni kitu gani ambacho kiliendelea. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ni kuage niseme kwa heri mpaka sehemu ijayo. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.